Yeah. Mtaani chuo, sisi wahitimu wa giza, tunaishi bila breki, hatuogopi dhoruba, tunacheza na hatari. Kama ni burudani, tunapenda hii maisha, hii ndo hadi yetu mtaani. Mtaani chuo, sisi wahitimu wa giza, tunaishi bila breki, hatuogopi dhoruba, tunacheza na hatari. Kama ni burudani, tunapenda hii maisha, iko hadi yetu mtaani chuo. Sisi wahitimu wa giza, tunaishi bila breki.
Una uhakika kuwa ramani yenyewe ndio hii hapa?
Ndio hiyo mkuu, pale pale.
Ramani gani? Namba namba tunaona haieleweki. Tunaweza tukampata msoma ramani?
Ndiyo bosi, tunaweza tukampata. Kuna kijana nafikiri anaweza akatusaidia.
Fanya mpango jioni
Sawa bosi.
huyo umemleta.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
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 Uwe vipi kwanza, vijana wengine wapo wapi?
Ah, wapo mkuu. Wako pale kwenye mashindano, wameenda kwenye mashindano.
Kuna pesa?
Ya, pesa ipo nadhani.
Pesa ipo.
Ndio.
Unajua tumetumwa pesa.
Kabisa.
Ndio.
Walifahamu hilo.
Kusanya watano. Kusanya wangapi?
Watano.
Ifikapo saa 1 muwe mmeniletea nyumbani kwangu, sawa?
Sawa.
Ndio.
Nadhani itakusaidia ndugu yangu.
Asante sana EDK. Shukrani sana ndugu yangu. Nanisaidia sana. Mungu akubariki sana.
Sijali.
Basi baadaye ndugu yangu.
Haina shida.
Haya.
Makosa ya jana ni mizigo yananivuta kama nanga ya chuma.
Huyu jamaa bwana anapitia magumu sana.
Oya mwanangu, namuona yule mchizi yule kule. Yule mchizi mwanangu mimi namuonaga Ubungo mwanangu wa mguu anafika mpaka huku. Ulikuwa unasemaje mwanangu?
Mbona mshikaji wetu anapitia changamoto nyingi sana. Huwezi amini hapo alipo kaja kuniomba 2000 ya kula. Mwanae ajala na anaumwa. Yaani nawaza jinsi ya kumsaidia, lakini uwezo wangu sio mkubwa. Si mwana mwenyewe ameungaunga mwana. Yaani na siwezi kumsaidia pakubwa. Yaani sijui nifanyaje kumsaidia ndugu yangu.
Ah. Sasa hapo niko na wazo mwanangu. Unajua yule pale mwanetu. Hapo kama mazingira yake ndio yapo hivyo, hapo inabidi tufanye kitu. Hapo kwani tusifanye kitu kama mchango tukachanga sisi washikaji, afu yule si mwanetu.
Kwani tusimchangie mwanetu tukafanya kama surprise fulani, tunamwandalia, tunamtengenezea mazingira fulani, lakini sio kimaisha kama yale.
Hilo ni wazo zuri. Nadhani hilo tulifanyie kazi. Vipi lakini ule mtoto je, ulipita juu juu kule?
Bro, vipi? Mbona unafanya biashara kwenye eneo langu? Hey, kamkubwa. Tunaongea na wewe? Mbona unafanya biashara kwenye eneo langu? Amekupa ruhusa kufanya biashara kwenye eneo langu ni nani? Kamkubwa, sinaongea na wewe lakini. Bro, vipi?
Oh, blaza, kuna nini blaza?
Ah, mimi najaribu kumuelewesha na biashara hapa, na nauliza na nikalia kima na maana gani?
Si unaona mtu mwenyewe chizi una makaratasi.
Anazingua.
Poa, mwache basi tuongee naye.
Wewe jaribu kumuelewesha. Naenda nikirudi simkute hapa.
Poa poa. Brother, sikia. Hatujaja hapa sisi kwa bahati mbaya. Unayemwandikia barua hizo kila siku katutuma tuje tukuchukue.
Aisha.
Ya Aisha.
Aisha.
Eh,
Aisha.
Ndiyo katutuma tuje tukuchukue. Subiri blaza. Unaenda kumuona Aisha wako.
Ramani, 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 Ramani.
Aisha mlimjuaje? Aisha ni mpenzi wangu Aisha. Wewe. Mbona tufiki?
Oya babu, tulia basi, mbona unaongea sana?
Haya. Braza, huko na usalama kweli ndugu zangu?
Oa kausha basi. Si tumeshakwambia kwamba Aisha ndo anakuita.
Kama bahari ingejua kina chake, basi ingekopa upendo ulioweka ndani ya moyo wangu. Ulipokuja dunia haikubadilika kwa kelele.
Unaniuliza nani ameichukua? Kwani sio wewe tu nimetoka kukueleza kuhusu habari za bahasha? Au unanifanyia mchezo?
Sabi. Sabi.
Naona umekuwa karibu sana na huyo mtoto wa kike. Litakalokukuta usishangae.
Mwisho wa haya maisha ni lini? Hatima ya mwanangu ni nini? Mama Mary, hivi huko ulipo unakumbuka kweli huyu mtoto kama ndo ulimweka tumboni miezi 9? Unakumbuka umetuacha kwenye hali gani mpaka najiingiza kwenye matatizo mengine? Au umekufa? Ee Mungu, ni nini hiki?
Baba, mama atakuja lini?
Mama atakuja mwanangu. Usirudie tena kuniuliza hivyo, eh? Sawa?
Ninageuza uso wangu, machozi yasinione dhaifu mbele yake. Niko njia panda, moyo pande mmoja, upande wa giza unanong'ona, fanya tu, hakuna njia nyingine. Upande wa nuru unasema vumilia, usipoteze roho yako. Lakini sauti ya mtoto wangu ndiyo inanivunja zaidi. Baba.
Serikali ya jela ni serikali mbaya. Kaa chini. Serikali ya jela. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Safi sana. Mleteni. Kwa bila shaka wewe ndio Kelvis.
Ndio mimi.
Nimetuma vijana wangu waje wakusake. Ya, na nafurahi sana. Nina kazi na wewe ambayo nataka uifanye. Sema kwa sasa nikitizama muda umeenda. Na kuacha ndio ukapumzike. Ila asubuhi utaenda kuifanya hiyo kazi. Zumbe. Tupac. Mchukueni.
Aisha, mwanga wako unanipa story. Every move you make ni poetry. Moyo wako ni soft like a melody, na tabasamu lako huandika harmony. Watu hawaoni tu vile unavyopambana, mimi naona moyo wenye nuru na hekima. Kabla ya usingizi haujakutia, kuna jambo nataka usikie. I really care and I say this gently.
Hivi Kevin,
You're unique na sio
Ndio.
na uhakika utakuja kunioa kweli?
Kwa nini sikuoa?
Rest your mind,
Sijui, mimi nikuuliza tu nijue.
Nitakuoa kwa sababu nakupenda.
Night, Aisha, dream peace.
Tena naamini mbele kuna pingamizi. Wazazi wako na vile ni kikwazo kikubwa sana cha mimi kukuoa. Na kama vile hawajaridhika kabisa mimi kuwa nawe kwenye mahusiano.
Usijali, achana na wazazi wangu,
Kweli.
kwa sababu mimi ndo nimekupenda na wewe ni mwanaume wangu, wao hawatakuwa na pingamizi lolote.
Ni amani, hakuna kelele.
Nimesikia wanataka kutoka hapa kwa ajili yangu, sijui kwa sababu gani. Ni kweli?
Hivi
Kweli. Nimesikia hivyo.
Hamna bana, ni baba anataka nikasome nje, wala hata sio kwa ajili yako.
Ukienda huko kuna wanachuo kwa mama. Utaniacha, utanisahau kabisa.
Siwezi bana,
Kweli.
wewe usijali, mimi hata kama nikienda kusoma huko wanapotaka, mi siwezi kukusahau kweli.
Hiyo ni ahadi au umeniambia tu?
Nakuahidi,
Hiyo ni ahadi kweli.
mi siwezi kukusahau, nakupenda.
Basi nitakumisi sana. Kitu ambacho nitakimisi ni jeshi.
Breathe calmly. Good night, Aisha.
Mama, nisamehe sana mamangu. Uliniachia jukumu la kumtafuta ndugu yangu. Nimeingia kwenye majukumu binafsi ambayo kimsingi ndo naamini ni nguzo ya maisha yangu. Nilikuahidi mwanangu wa kwanza nitakayempata na Aisha akiwa wa kiume nitampanga jina la kaka. Ikitokea akawa wa kike nitampanga jina lako mamangu. Nakupenda sana mama. Natambua nikifa leo, sababu ya kifo changu ni mapenzi. Nampenda sana Aisha, ila namtafuta sijui yuko wapi.
And the morning bring you grace.
Nisaidie hata kwa buku. Kuna mtoto anaumwa nataka nimpelekee.
Nikapigilia ndoto yangu mwenyewe, kila ndio niliyosema kwa hofu ilinipunguzia sauti mbele ya kioo. Moyo wangu ni barua isiyotumwa, imejaa maneno mazito kuliko mihuri. Nimeona watu wakinitazama kama daraja, wanavuka wayaniuliza kama nimechoka kusimama. Sheria ya tumbo ni kali kuliko vitabu, lakini dhamira inalia gizani kama mtoto asiye na jina.
Tunaelekea wapi? Kwani ramani inasemaje?
Barabara ya Msakuzi.
Kwa hivyo sio katuletea huni ujue, tutakung'oa meno huko mbele. Oya, twende huko.
Ramani, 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 Ramani,